Napenda kuwakaribisha katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo yanayohusu maisha ya unyumba. Kuhusu mpango wa maisha ya unyumba, niliwaeleza ya kwamba nitafunza makosa 104 ambayo yanasababisha ndoa kuharibika. Kufikia sasa nimefundisha makosa ya mwanamume 18. Samahani, nimefunza makosa ya mwanamume 15 na ya mwanamke 14. Jumla ya makosa yote nimekwisha kuambia kwamba ni 104, ya mwanaume ni 60 na ya mwanamke ni 48. Pia nimefundisha juu ya nyimbo ambazo zilitungwa na watu wa Mungu wa nyakati za zamani kama vile karne ya 17, 18 na 19. Nimeeleza juu ya nyimbo kadha wa kadha ambazo watu wengi wanaimba pasipo kujua watunzi ni akina nani na ni kwa nini pia walitunga. Katika somo langu la mwisho nilisema ya kwamba nitakuja kuleta fundisho ambalo linaonyesha mume na mke wakikosana, watu wawili wa kwanza kueleza shinda hiyo ni akina nani. Ni muhimu watu wanapokosana wajue ni wapi watakimbilia kutafuta msaada, maana wengine wamekosea wakatafuta msaada mahali ambapo hapaleti faida au mahali ambapo hapasuluhishi matatizo yao. Ningependa niseme ya kwamba kuna watu wawili ambao kila mmoja angetangulia kuwaambia juu ya shida hiyo. Na je, watu hawa wawili ni akina nani? Nataka niseme ya kwamba watu hawa wawili ni wewe mwanamume na wewe mkeo. Ninyi wawili mnapaswa mzungumzie juu ya makosa yenu na mtafute kiini ya shinda ya makosa yenu, na muulizane kwa nini tumekosana, na mtafute ni nini ilisababisha shinda ambayo imeleta magombano. Maana msipojua kilicholeta shinda, hakika mtasuluhisha shinda zenu. Ni kama vile mgonjwa akienda hospitali ili daktari aweze kumtibu, kwanza natafuta chanzo cha ugonjwa, kiini cha ugonjwa. Kama pengine ameugua malaria, kwanza lazima apimwe, pengine yuaumwa na kichwa ama pengine tumbo limechafuka. Daktari akitaka kujua shinda ya kuumwa na kichwa au kiini cha tumbo kuharibika, anaweza kumpima damu ama anaweza kumpima kinyesi ndio ajue shinda imetokana na nini. Kwa hivyo ili mwanamume na mwanamke waweze kusuluhisha shinda zao, ni vizuri wanapokosana waulizane. Kwa nini ni vizuri waulizane? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya kwamba walipopendana walikuwa wao wawili na walizungumza na wakapanga kuoana. Hakukuwa na mzazi isipokuwa mmoja alikuwa shahidi, na huyo pia ndio wa pili wa kueleza. Hebu enda pamoja nami katika kitabu cha Malaki sura ni ile ya 2 na mstari wa 14. Malaki sura ya 2 mstari wa 14, nitasoma pale, inasema: lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mungu ndiye alikuwa shahidi mlipopendana, si baba wala si mama. Watu wengine wanakosana na mara moja wanakimbilia wazazi, ama mume anaweza kosana na mkewe na mara moja anakimbilia mama kumweleza shinda yao, au anakimbilia baba kumweleza mke wangu amenitenda haya na haya. La, haipaswi kuwa hivyo. Kwanza tangulia kwa yule aliyekuwa shahidi wako, yule aliyekuwa pamoja nanyi mkiongea. Hamkumuona, lakini yeye aliwaona. Na ndio sababu maandiko Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye alikuwa shahidi kati yako na yule mke wa ujana wako. Huyo Mungu ndiye mngepaswa kumwambia kwa njia ya maombi. Ndio Wewe mama, mumeo amekukosea, kabla hata hujaongea na mumeo ili kumuuliza kwa nini amekosa, kwanza zungumza na ule saindi. Sema na ule saindi wako, ama sema na yule aliyekuwa saindi wakati mlipopendana na wakati mlikuwa mnaongea juu ya kuoana. Na tena neno linasema ya kwamba huyo mkeo ambao nakosana naye ndiye mke wa agano, yule mke ambaye uliahidi ya kwamba mtaoana, iwe mlifanya harusi ama hamkufanya, ulimwahidi ya kwamba ungependa kumwoa na mkae salama. Sasa sikiza, pengine umesumbuliwa na makosa ya mumeo au ya mkeo, umesumbuka. Yupo mwimbaji hapa anasema hivi: umechoka mje, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako, una yale liya yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu pekee. Kwa nini? Unaweza kwenda kumwambia mtu. Mfano, mara nyingi mama ama akina mama ndio wanarapoka kwa upesi upesi. Pengine mama amekosana na mume, anaenda kuambia mama mwingine, unajua mume wangu amenifanya. Huyo naye mwambia, anaenda anaambia mwingine, nilikuwa na mama fulani akiniambia kwamba usiku alipigana na mumewe. Huyo naye atamwambia mwingine. Lakini hapa wimbo unasema mwambie Yesu pekee. Ndio. Ukisha kumwambia Yesu, ronde kwa mumeo. Ama kama ni mume, ronde kwa mkeo. Ketini nyinyi wawili. Lakini kabla hujaenda kuketi na mkeo, kama amekukosea, kama amekukosea, mwambie Yesu pekee. Alafu chorus ya wimbo inasema, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Hakuna rafiki mwingine wa kuaminika. Ukimwambia Yesu mkeo amekukosea, ukimwambia Yesu mumeo amekukosea, hata mwambia mwingine, yeye ndiyo rafiki wa pekee. Na wimbo unasisitiza pia katika chorus ya kwamba mwambie Yesu pekee. Mama, unaweza kuwa mumeo amekuchokoza, unalia. Ndio wimbo unasema, je, machozi ya kulenga lenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa una dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu pekee, maana yeye ndiye alikuwa saindi wako, si babako, si mamako, si ndugu yako, si nani mwingine ila ni Yesu. Ndiye alikuwa rafiki ama ndiye alikuwa msikilizaji wa mazungumzo na ndiye alikuwa saindi. Sasa tazama, Yesu alipokuwa katika dunia alifanya muujiza wa kwanza wapi? Katika Kana ya Galilaya, mahali palikuwa na harusi. Maana yeye ni saindi. Wakati hao wanaoana walipanga kuoana, alikuwa saindi. Siku ile ya kwanza mlipokutana alikuwa saindi. Na ndio naona ya kwamba Yesu alikuwa saindi kati ya wale waliopendana kule Kana ya Galilaya. Hawakujua maana Yesu ni Mungu. Na ndio sasa akahudhuria pale, na alipohudhuria sasa divai ikawa imeisha, watu wakawa wanahangaika. Yesu akafanya muujiza pale wa kwanza kutengeneza maji akawa divai katika Kana ya Galilaya. Yes. Unapomwalika katika nyumba yako, kama kuna shida, anaweza kuja akatengeneza mambo yaliyoharibika yakawa mazuri. Hata kama mambo ni machungu, anaweza kuyatengeneza yakawa matamu. Hata kama lugha ilikuwa imeharibika, anaweza kuitengeneza ikawa lugha tamu yenye kupendeza. Sasa lipi lingine? Mwanzo sura ya 2 fungu la 24 inasema, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, aambatane na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Si salama mara moja kukimbilia baba ama mama kumwambia ati mume wangu ni msumbufu, ati mke wangu ni msumbufu. La, maandiko anasema Mlioana na mkaacha wazazi na ninyi mkafanya nini? Mkawa mwili mmoja. Nisome pale nasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ninyi wawili msipopatana, hata nani awe ni pasta ama nani aje, hawezi kuunganisha. Lakini mbona twatafuta pasta? Pengine ni kwa ushauri. Inaweza kuwa watu wanakosana kwa kutojua, pengine hawana busara, wanakosana kwa kutojua, na mchungaji anaweza kuja awaelekeze, awashauri, wajue namna ya kutengeneza mambo yaliyoharibika, wajue namna ya kutengeneza uhusiano wao. Lakini ni lini huyo pasta anapaswa kuitwa? Awe wa mwisho. Ama kwanza wewe mume umekosana na mkeo, keti na mkeo. Mama umekosana na mumeo, keti na mumeo. Ninyi wawili mzungumze. Na msipopatana, pengine muulize ushauri kwa mtumishi wa Mungu. Aje awapelekee maombi, awaletee maombi, awape ushauri. Awape ushauri. Ndio, awape ushauri, awazungumzie. Lakini ya kisindi, hapo sasa ndio mnapaswa kwenda kuona wazazi. Na msione wazazi wa pande moja. Kama inabidi kuona wazazi, waone wa pande zote mbili, wazazi wa msichana na wazazi wa kijana, wote waje pamoja. Maana wakiwa pamoja watasaidiana kimawazo namna ya kuwasaidia, lakini si upande mmoja. Kuna kijana alienda akaambiwa wazazi wake ati mke wangu ni msumbufu. Yule baba na mama wakamshauri akaacha mke wake, na si mmoja. Kuna wanaume wengi wameacha wake zao kama matokeo ya kushawishiwa na wazazi. Wazazi wanawapa mashauri mabaya. Vijana wengi wameacha wake zao kwa sababu wazazi wamewashauri vibaya, mpaka wanakuja kuachana. Hata msichana anaweza achana mumewe kwa sababu wazazi wanaweza kumkosesha. Kama mmoja najua alikuwa mshirika wangu, wazazi wakamshauri, nenda chukua logbook za magari, no, chukua title deeds uje nazo ukae hapa na mwanaume atakufuata. Yule mwanaume akaniambia, sasa mama, nadhani nitamfuata kwa sababu amechukua title deed na amechukua logbook za magari. Akasema nitaenda kwa land niwaambie zimepotea na wanitengeneze zingine, na hata kwa magari vivyo hivyo atafanya hivyo. Hebu nikwambie mzazi, usikosanise mtoto wako na mpenzi wake. Ama niseme wazazi wa msichana, msigombanise binti yenu na mume wake. Mkimgombanisha yule mwanaume atakasirika na ataoa mwingine, na binti yenu atarudi nyumbani na watoto wake na atawaletea mzigo. Hata na ninyi wazazi wa kijana, msigombanise kijana wenu na mke wake. Maana sasa mtaenda mmletee mke wapi ambaye hawezi kosea? Ni wapi mtapata mwanamke kama Mungu? Hebu niseme ya kwamba wazazi wa pande zote mbili, angalieni msifanye watoto wenu kukosana. Hebu niachie hapo nikiamini ya kwamba wale wanaonisikiliza wameamini ya kwamba yule wanapaswa kuambia kwanza ni wao wawili wazungumze, waombe Mungu na wasikasirike kwa upesi, wakumbuke ya kwamba walipendana na waliamua kuona na kuishi pamoja. Waombe Mungu wasaidie kusuluhisha shida zao, na wakiona ya kwamba ni kama wanalemewa, wanapaswa kuita mchungaji wa kiroho baada ya wao kwanza kuomba Mungu, na si mara moja na si mara mbili, kumulilia Mungu, kumkimbilia Mungu ambaye alikuwa saidi wenu wakati mlipendana. Na mkiona kama mnalemewa, oneni mchungaji wenu, na mambo ya kisindi oneni wazazi wa pande zote mbili, lakini msifanye haraka ya kuachana. Kuna wengine mama nakasirishwa na mume wake, kama mwingine najua alikasirika akatoroka kwenda kuandikwa maid. Hapana. Kama kabisa imekuwa huwezi vumilia, usiende kuajiriwa maid, nenda kwa wazazi ili mume wako akupate pale, na ndipo mzungumze. Lakini jueni ya kwamba kupitia kwa maombi yote yanawezekana. Hebu niseme ya kwamba leo ndio mara yako ya kwanza pengine kuniona. Ninaomba kama unataka mafundisho mengine mengi ambayo nimewahi kufundisha, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta Pastor Mutuma Senior, Utapata mengi ambayo nimefundisha, na ukipenda wakati wote ninapofundisha fundisho likujie mara moja bila masumbufu, unaweza kusubscribe. Na ninawashukuru wengi ambao wamesubscribe, maana najua mafundisho yangu ninapofundisha yanawafikia mara moja. Mungu akubariki na akusaidie kuwa na nyumba salama. Lakini kumbuka, kitabu cha Amosi sura ya 3:3 inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Ninyi wawili ndio mtapatana. Biblia haisemi watatu, si we kijana, mke wako, baba yako na mchungaji wako. La, ni ninyi wawili. Msipopatana basi mbingu tu ndiyo inaweza kuwapatanisha. Lakini ombeni, Biblia inasema Mathayo 7:7, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Mungu awabariki na awasaidie kujenga nyumba imara yenye amani na furaha. Asante kwa kunisikiliza.